Ndugu zangu waumini, tatizo Ya Mengi Madhambi Ni Pupa. Ndiyo maana ukitazama utaona ya kuwa ndiyo mzazi aliyoleta madhambi mengi. Dhambi ya pili ambayo ilizalisha madhambi mengi duniani ni dhambi ya kibro, kiburi. Kiburi kiliwaumiza wengi, kinatuumiza kiburi. Kiburi kinatufanya sisi tumkosee Allah. Unaambiwa acha hili, kwani wao hawana yao. Unaambiwa umekosea, kwani wao wamejisahau. Unaambiwa hilo halimo, kwani sisi tulimsikiliza huyo tu na wengine walisoma na sisi ni mustami. Hichi ni kiburi, hichi ni kiburi. Ndugu zangu waumini, walionekana watu wenye kiburi duniani, wametajwa katika historia watu wane. Hawa historia ukizungumzia kiburi hutokosa kuwazungumza watu ambao historia iliwazungumza ikawachakachua. Hawa wamezidi wengine. Msifanye hivyo ndugu zangu waumini. Alikuja jamaa mmoja ni Mshia, asili yao ni kiburi. Alikuja anatoka Iraki, ameleta jeshi, akasambaratisha jeshi la Maka lote mwaka wa 322. Someni kitabu Tarikhu Dimashq. Amekwenda Maka, alipoingia amesambaratisha jeshi lote, akawa amesimama katika mlango wa nyumba ya Mwenyezi Mungu Baitullahi al-Atiq. Thumma bala farasuhu, farasi inakojoa katika nyumba ya Allah. Ilivyokojoa watu wanamtazama, akaingia ndani ya Kaaba, akasimama, akawahutubia khutba yake ambayo iliandikwa ulimwenguni, vitabu havitoisahau. Akawahutubia Waislamu, ana billah wa billahi ana yakhluqu al-khalq wa ufnihim ana, mimi niko kwa sababu ya Mungu na Mungu yuko kwa sababu yangu, anaumba na ua. Hivi tunafanyiana kazi na Allah. Historia zikamwandika, zikawa zimemuona huyu ndio wa kwanza katika kiburi ndani ya umma wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Tusome historia, tusome historia ndugu zangu. Huyo Abu Tahir al-Qurmudi ambaye katoka Iraki, mwenye dini ya Kishia. Mtu wa pili ambaye alizungumza kuhusu kiburi. Tuache kiburi ndugu zangu, tunakosea, tuache kiburi. Ni kuvunja sheria. Sheria itatuhukumu tu, sisi ni Waislamu. Sheria itatuzungumza tu. Ukikosea msikilize, ukikosea msikilize ndugu yako, hata kama unaweza kuwa na tatizo lako mwenyewe ndani ya nafsi, msikilize. Usiingizi, usichakachue, usizungumzi. Mtu unakumbushwa wewe unazini, kwani ni mimi tu na wao wako misikitini hawafanyi? Wanaweza kuwa wanafanya, lakini Mwenyezi Mungu atakuhesabu wewe na wahesabu wao. Wewe unazungumza, unaambiwa ni kosa unalolifanya hilo, kwani wao wamesahau. Unaambiwa hivi. Yote haya yanakwenda katika picha ya kiburi, yote haya kwa sababu kiburi, ghamtul haqi, ni wewe kukataa haki yoyote, kukataa haki yoyote. We hata kama huna uwezo wa kufuata, la tasfiq lilbatil, usipigi makofi batil, usifanye hivyo. Amekuja mtu wa bidhaa, basi wao mbona wao wanagombana? Sikiliza basi, hata kama wanaweza kuwa na, unaweza kuwa na uhusiano, lakini madama ni wabida, sikiliza. Amezungumzwa huyu ni wabida, ni mtu mbaya, amezungumza mengi, amefanya mengi, achana na hilo. Inna hadha ilma dinu, hii elimu ni dini, hii elimu ni dini, ichukueni kwa yule ambaye ana dini. Usithubutu kucomment kile ambacho wewe hukitambui. Wala takfu ma laysa laka bihi ilmu inna as-samaa wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Usithubutu kuzungumza kile una ujuzi nacho. Wamesema ndugu zako, wamesema mashehe, wamezungumza. Wewe usichukui mapungufu ya wale ukayaleta kuwa ndio ngao yako, utakuwa umekosea. Abdallah ndugu yangu, amekuja mwingine katika namba 2 unapozungumzia habari za kibri. Huyo amekwenda, alipokwenda akawa amemwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kuwa amempoteza ngamia wake. Ngamia amepotea, mzigo haupo, yuko katika Sahara, hajui afanye nini. Anamwambia Allah, illam tarudda li naqati, kama hutonirudishia ngamia wangu, lan usalli wala asum, sintaongeza kuswali wala kusaumu. Hayo naachana nayo kabisa. Allah Subhanahu wa Ta'ala anamleta ngamia. Alipomuona ngamia akazungumza maneno yake ya kibri, Alima Allahu anna yamini kanat sarma, Mungu alijua kama kiapo changu kilikuwa ni kweli, si ningerudi kuswali, si ningerudi kusaumu. Tazama, anazungumzwa huyu ni mtu wa pili wa kibri. Mtu wa tatu wa kibri ni huyu ambaye mnamsikia alikwenda mwanamama anatafuta barabara fulani, barabara fulani iko wapi? Ya Abdallah, aina tariqu fulani, mja wa Allah, barabara fulani iko wapi? Ule jamaa akamtazama akamwambia, alimithli yunada bi Abdillah, mimi naweza kuitwa mja wa Mungu mimi? Farafadha yujiba, akakataa kumjibu, akakaa kimya. Hawa waliandikwa, hawa ni Waislamu, hawa wanadai Uislamu, waliandikwa. Mtu wa nne huyu anatambulika dunia nzima, wanamfahamu wengi katika ulimwengu. Aliingia nchi ya Ufaransa. Someni kitabu Almawsua fi Almadhahib, someni kitabu Almawsua fi Almadhahib. Ameingia Ufaransa, alivyoingia Ufaransa kasambaratisha jeshi lote, akaingia na heshima zake katika kaburi la ule ambaye alikuwa ni muasisi Napoleon. Alipokwenda kule akazungumza maneno yake na kuheshimu, lakini jeshi lako limekaa kupiga miziki tu. Kisha akawatazama ulimwengu, akawahutubia hotuba yake, ulimwengu uliandika, akamwambia Allah, inni uridu an adhhaba bidunya kama khalaqa Allah, na kuhakikishieni na asikie Mungu, na kuhakikishieni walimwengu na Allah asikie, nataka nimpelekee dunia kama jinsi alivyoiumba. Aliumba haina watu, nitamrudishia haina watu. Adolf Hitler huyu amezungumza maneno yake, historia haikumwacha hata kama ni kafiri, lakini kiburi kimezidi. Acha kiburi ndugu yangu, itakuwa ni shida. Acha kiburi, kukataa haki eti kwa sababu labda wana matatizo. Usifanye hivyo, acha kiburi. Wengi wengi wanazungumza yale ambayo hawana ujuzi nayo ndani ya dini yetu. Ukimgusi, mbona kule hamjasuluhisha? Kaeni fasi moja. Ukimgusa, mbona mnajisahau, mnalumbana nyie kwa nyie na mlisoma dini. Ni kweli Mungu aweke umoja katika wasomi wa Kiislamu, lakini na wewe hichi ni kibri umefanya Abdallah, utaulizwa na Allah. Umeambiwa zina ni haramu, usitoe hoja. Mbona kuna mashehe wengine wana watoto wa haramu, labda Mungu ibtalahumullah, wameshatubu. Na kweli hichi kitendo kimekithiri, kuzaa mtoto wa haramu, atakunasa wewe, usendi kuzini. Oh Abdallah, oweni, sheria imekupeni nafasi, lakini zina imekuwa ni mchezo. Umeonekana wewe umekosea, ukakumbushwa, usitoi hoja ya mwingine. Kumbukeni, mbona wao wako wanatofautiana kuhusu yao. Haya ndiyo yanayoonesha kibri. Ndugu yangu, hichi ni kibri kimezungumzwa ndani ya dini. Jambo la tatu ambayo ni dhambi ilizaa madhambi mengine, alhasadu, husda. Husda, husda inajenga chuki, husda inabomoa jamii, husda inakataa haki, husda haioni haki, husda haioni usawa, husda haimwoni mtu na utu wake, husda inawaumiza wengi. Wama min ahadin, hakuna yoyote amesalimika kwa hicho kitendo. Lau pasingelikuwa hili jambo, jamii isingekuwa hivi. Tatizo husda, tatizo husda. Kullu ladawati qad turda ma'abdatuhu illa ladawati man adaka min hasadi. Kila wadui utapata tiba illa hasad, isipokuwa husda haina tiba. Watakufa na husda zao. Satamutu alaya wa fina wasumuha fi rasiha, nyoka zitakufa tu na zitabeba sumu zao, nyoka zitaondoka na sumu imo ndani ya kichwa. Tuache husda ibadallah. Husda imetuteketeza, husda imevunja jamii yetu, husda imetuchonganisha, husda imetutofautisha, husda imetubagua. Madha taqatu fi lislami bainakum wa antum ya ibadallahi ikhwanu. Tatizo nini? Mbona jamii imekosana? Mbona jamii inatofautiana nini? Na kalimatu tauhidi la ilaha illa Allah tunatamka, swala yetu ni moja, kibla chetu ni kimoja, hija yetu ni moja, kitabu chetu ni kimoja, Mola wetu ni mmoja, baba yetu ni mmoja. Husda imefuta vyote, ikawa imeleta mengine picha, imeleta picha nyingine. Alikuja mfalme mmoja ambaye alihukumu Yemen, Dhiyazin.
Huyu ni mfalme katika wafalme wanazungumzwa kihistoria, alivaa akapendeza. Wafalme waliovaa wakapendeza. Dhuyazin alikuwa kana bakhilan, bakhili, amemnyima mpaka ule ambaye shiar, ule ambaye ni wa karibu kwake, kama nguo yake ambayo anaitumia. Uislamu watukufu, Dhuyazin akazungumzwa, na kuzungumzwa ni kawaida, na kuzungumza ni kawaida. Binadamu watakuzungumza, watakuchakachua, lakini msingi katika sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dhuyazin ni mfalme mzuri, anahukumu vizuri. Mbona bakhili Dhuyazin? Habari zinazungumzwa, mfalme zikamfikia habari, hata rafiki yako wa karibu, pacha wako unamnyima, umaskini umemkumba, ana matatizo familia, eti umemnyima kweli? Dhuyazin akawaambia, jamani, na waita wote raia wangu mje, mnasema mie ni bakhili. Mimi sio bakhili, hapana. Mimi sio bakhili, hapana, mimi sio bakhili, na kuombeni njooni. Walivyoingia katika uwanja kule Hadhramauti, amekaa na watazama, akamwambia, natoa tangazo, nisikie, nalitoa tangazo, huyu ndiyo rafiki yangu, nampenda na namuomba Allah ajalie tufanane, tufaane. Huyu ni rafiki yangu, lakini na yeye ana mwenzake kule, huyu ni rafiki yake yeye, japokuwa mimi na yule hatuna uhusiano wa karibu, lakini mimi na huyu tumeshibana, tumefanana, tukafaana. Lakini tatizo ni hili, kwa nini mimi simpi? Kwa nini simpi? Nitakuja kulielewa kwa nini simpi. Dhuyazin ambaye ndiyo mfalme wa Yemen akamwambia rafiki yake huyu ambaye ndiyo mlengwa, wewe nataka nikuhakikishie kesho asubuhi nitakapoamka na kuhakikishia uniombe, kila ukiniomba kitu kimoja nitakupa viwili. Ukiniomba kitu kimoja nitampa rafiki yako viwili, wewe nitakupa kimoja. Ukiniomba milioni 1 nitakupa milioni 1, nimpe rafiki yako milioni 2. Ukiniomba ngamia 20 nitakupa 20, nitampa 40. Ukiniomba milioni 10 nitakupa 10, rafiki yako nitampa 20. Ukiniomba milioni 200 nitakupa 200, nimpe 400. Huyo ndio utaratibu nimepanga. Jamaa amekaa akenda nyumbani, usiku ukawa mrefu, usiku umekuwa mrefu. Kila akisema niombe 20, anamtazama jamaa yake anakwenda kwenye 40. Acha jitahidi niombe hata ngamia 200. Anamuona jamaa yake zinakuwa nyingi zaidi. Acha nijitahidi nimuombe pesa dinar. Anamuona jamaa yake anasogea zaidi. Usiku huyu unakondoka, ameswali swala ya alfajiri, yanabaki yanahesabika masaa, watu mjini. Sasa jamaa, utajiri unakwenda kumvaa. Walipofika uwanjani, watu wamekaa wanamtazama, tunakuaga, umaskini wako umeondoka, nenda ukamwambie mfalme. Anamtazama mfalme, mfalme anamwambia salni hajataka wasulaka, niombe nikupe. Nikupe nini? Nyumba. Akiona, akitazama nyumba, acha niombe 10. Anamwona mwenzake anakwenda kwenye 20, anakaa kwanza kimya, ngoja nifikirie. Akitazama, acha niombe labda anipe vijakazi 20 wawe wangu. Anaona wanakwenda mbali zaidi. Dhuyazini anasubiri, nipe jibu, nipe jibu, na nitakajibu leo. Mpaka mwisho Muislamu akanywea, akamwambia Dhuyazin, na kuomba uniondoe jicho limoja ili mwenzake aondolewe mawili. Na kusifu Allah na kutukuza wewe ni mmoja imani yangu, Muhammad mtoto wa Abdullah ni mja wako pia mjumbe wako. Amani na salama zimiminikie Rasulul Umma wa Sayyidu Thaqalaini. Ndugu zangu waumini, aslu dhunubi thalatha, madhambi yote ya ulimwengu yalitoka katika mambo matatu. Alhirsu, pupa. Acha pupa ndugu yangu, utakula chako, kile chako utakula. Ali ibn Abi Talib wakati wake alikuja jamaa mmoja msikitini, alipofika msikitini, fahama yarka fihi rak'ataini, akataka kusali rakaa mbili za duha. Yuko na ngamia wake, ni mgeni hapa katika hichi kijiji. Akatazama nani atanishikia ngamia, akampa kijana aliyekuwa msikitini, nishikie ngamia nisali rakaa mbili. Alipoingia kusali rakaa mbili, amemaliza, akachukua pesa akaziandaa dirham mbili. Huyu nampa, yuridu yukafi abihi malghulamu, anataka kumpa kijana zile dirham mbili. Akawa ametoka, akamkosa kijana, kijana akishaondoka. Hili ndio tatizo linatuumiza. Hichi kitendo kinaumiza Waislamu. Unataka uwe leo leo kama jinsi fulani alivyo.
Unataka ufanye jinsi fulani anavyofanya, unataka ufanane naye. Nenda na hatua yako, usithubutu kumuigiza fulani. Labda anatembelea gari fulani, unataka na wewe leo niiba, utaiba, utatapeli, utanyonga ili ufikie haramu. Kijana ametazama, huyu simtambui, simjui ametokea wapi. Akachukua ngamia akamchomoa hitani. Hitani ni kamba ya ngamia, anafungwa katika pua lake, ni kamba special, sio kila kamba anafungwa ngamia, ina thamani sokoni. Akaichukua ile kamba akaipeleka sokoni, niuzieni hii kamba kwa dirham 2, niuzieni hii kamba, katika lugha ambayo itafahamika, niuzishieni kamba yangu hii kwa dirham 2. Ndugu zangu waumini, Muislamu anatoka amemkosa kijana, anamtazama ngamia, kisha fika mbali, akamrudisha ngamia, kisha anakwenda sokoni. Alipokwenda sokoni, fasamia almuharrij, akamsikia yule ambaye mnamuita mkokai, yuko anaita dirham 2, dirham 2, dirham 2. Akaitazama kamba, hii ni yangu hii. Akakumbuka, tazama maskini huyu, nilikuwa nimemwandalia dirham 2, lakini amekataa kuzila. Istajal, amefanya haraka. Fa akala haraman istijalan, akala haramu kwa sababu ya haraka. Zile 5,000 Mungu alikukadiria utatoa huduma ya nyumbani, kama ni zako zitakuja. 10,000 kama ni zako zitakuja. Ukienda haraka, ukienda haraka utazila kwa haramu. Hiyo ni pupa. Taala Allahu ya sulma ibn amri adalla alhirsu anaqa rijal hadhi dunya tusafu ilayka hafwatan faman masulu dhalika illa lizawali. Dhambi ya pili, alkibru, kiburi. Kiburi kiliwateketeza wengi na kimewaharibu wengi. Kiburi. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawazungumzia walimwengu wote akisema alkibriya uridai. Mtambue jamani, alkibriya uridai, kiburi ni nguo yangu naitumia ya juu, wala adhamatu idari, kujinyanyua ukubwa ndio nguo yangu naitumia ya chini. Faman nazani, atakayenivua moja katika hizo mbili, kadhaftuhu fi nari, nitamtupa motoni. Utakwenda motoni, utakwenda motoni. Kiburi. Kisha jambo la mwisho kabisa, alhasabu, husda ilituteketeza, husda ilituponda, husda ilituangamiza mpaka jamii imekaa haijulikani kabiruhu min saghiri, mkubwa wake katika mdogo wake, msomi na sio kuwa msomi. Madama tu ni husda, basi hana nafasi. Hili ndo tatizo limekumba jamii yetu, kiburi, pupa, kisha hasadu, husda. Jitahidini muwe mbali na madhambi matatu, mtafika katika ufalme wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masahaba waliyatazama, wakaitazama dunia, wakaona kuwa dunia yote, mzunguko wote wa madhambi ni madhambi matatu tu, mtu akiepuka hatoweza kufanya madhambi mengine. Ndio maana wakabadilika, wakayaacha, wakawa wamekuwa masahaba wa Mtume. Faman Abu Bakr qabla alwahyi, man Umar, waman Ali, waman Uthman dhur rahim, waman Khalid, waman Salahuddin qabla kaman anta al-imamu li ahli al-fadl kullihim. Ya laitani kuntu fardan min sahabatihi au khadiman indahu min afdali al-khadami. Thumma alamu ibadallah annakum fi yawmi al-jum'ati sayyidukum, fasallu fihi wa sallimu ala sayyidil anam dhil wajhi al-anwar wal jabin al-azhar الشافع المشفع في عرصات يوم المحشر. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وذي النورين عثمان وأبي الحسنين علي وعن ستة المبشرين سعيد وسعد وابن عوف وطلحة وعامر فهر وزبير الممدح. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تولي أمورنا شرارنا، وأصلح اللهم فساد قلوبنا، واشف بقدرتك أمراضنا، وارحم برحمتك أمواتنا، وارحمنا اللهم إذا صرنا إلى ما صاروا إليه. اللهم إن لنا في جوف المقابر آباء وأمهات وجيران وجارات وإخوانا وأخوات. اللهم آنس في تلك اللقاء وحشتهم، وارحم اللهم تحت الثرى غربتهم، وارحمنا اللهم إذا سرنا إلى ما صاروا إليه، وارحمنا اللهم إذا سرنا إلى ما صاروا إليه.